Madam Pamela ameeleza hapa kwamba inabeba kumbukumbu ya historia nzuri sana za nchi yetu, historia nyingi sana za nchi yetu, na kwa namna ya kipekee wewe mwenyewe umepata kuwa sehemu ya historia ya nchi yetu ukiwakilisha Tanzania, timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON. Sasa nataka uniambie, leo hii jezi inazinduliwa rasmi na kuna mashabiki watakwenda kuenjoy jezi hii. Wewe mtazamo wako ukoje inapokuja swala la mashabiki watakuwa wanaenjoy hii jezi wakati kuna wanaume wapo uwanjani wanapambana, yes, kupitia Safari Lager ambao ni wadhamini?
Kwanza jezi mwenyewe nimeiona ni nzuri sana, na kama ambavyo unaweza kutuelezea kwamba madamu amesema kwamba ina kumbukumbu ambazo zipo kwenye ile jezi. Kwa hiyo nachokiamini au nachokiona, hata wale mashabiki ambao watakwenda kuivaa ile jezi, ina maana watakuwa wana feel na kuwa proud na mafanikio ambayo nchi yao tayari washayapitia au walishayafanya. Kwa hiyo nachokiamini kwa kila Mtanzania ambaye ataweza kuvaa ile jezi au mchezaji ambaye atakuwa uwanjani huko kaivaa ile jezi, na maana atakuwa ameibeba kumbukumbu ya Tanzania.
Okay, asante. Na labda wewe kuna maisha yako ya soka una kumbukumbu ipi ambayo pengine hujapata kuiona hii jezi, labda unatamani labda kama haipo iwepo, na kama ipo basi itakuwa ni unyama zaidi. Kwenye maisha yako ya soka una kumbukumbu ipi?
Mi bwana, na kumbukumbu nzito kidogo. Nakumbuka wakati tupo katika timu ya taifa ya under 17 2017 kwenye mechi za kufuzu kwenda AFCON chini ya umri wa miaka 17, nilikuwa na ndugu yangu, tulikuwa tunahitaji sare tu, tulienda kucheza mechi na Congo Brazzaville mpaka dakika ya 90 bila bila, tunakwenda kuruhusu goli dakika ya 93.
Okay. Yeah. Yeah. Ay, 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 ay.
Yaani kwanza wakati huo mandhari ya uwanja wale wa Kongo walikuwa wamejaza wanajeshi tupu, yani kwamba azifu kwamba walikuwa na plani ya kututisha, yani kwamba tunapokwenda kucheza at least tuwe na wasiwasi, lakini tuliweza kuipambania nembo ya Tanzania mpaka dakika ya 90 zikiwa zimebaki dakika 3 mchezo uishe, dakika ya 93 wale jamaa waliweza kupata goli. Ni kitu ambacho kilituumiza sana, tuliumia sana kwa sababu tulikuwa tushamwaga jasho jingi katika uwanja katika mchezo ule, lakini tulikuwa proud kwa sababu tulifanya kila kitu kuweza kuipeperusha bendera yetu, lakini hatukufanikiwa katika hilo.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu alikuwepo Kibabage, tunaye tupe ilikuwaje? Kumbukumbu yako ikoje kwenye hilo? Hisia zako zinasemaje?
Kama nilivyosema hapo awali ndugu yangu, ilikuwa ni siku ambayo ni kwa kilio kwa kila mchezaji, kwa sababu tuliamini ndoto zetu zimefia pale.
Eh. Da.
Kwa sababu ukiangalia tulifanyiwa kila aina ya hujuma kuweza kufeli katika ule mchezo, ila tumshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuiendo ile pressure, ila hata goli lenyewe tulikuja kufungwa, waliingiza mchezaji ambaye hakusajiliwa katika mashindano kucheza, ni mtu ambaye alishavuka umri, ndo akaingia kama dakika 85 hivi, dakika kama 93 ule mtu ndo akaja kutufunga goli ambao uwanja mzima wote tulilala.
Eh.
Ambapo nakumbuka kipindi hicho hata President Jamal Malinzi pia yeye mwenyewe alimwaga machozi kwa sababu aliona tumeonewa, tumedhulumiwa. Tunashukuru Mungu haki ilitendeka, tukaweza kupita kwa haki.
Okay.
Yeah.
I say, lakini ndio hivyo safari inaendelea.
Inaendelea.
Huyu bwana yuko vizuri. Hata unamuona ametupia unaweza kujua huyu ni Mbappe au vipi eh? Ukienda kwenye social network kwa akivua jezi akiwa amevaa swaga zake, ni mtu ambaye anapangilia vizuri muonekano wake. Sasa Kibabage, umesikia Safari Lager wamezindua jezi kwa ajili ya mashabiki na mtanange wa kombe la dunia unakuja, FIFA World Cup 2026. Jezi umeiona, si ndio?
Yeah, nimeiona.
Hebu niambie, inapokuja swala la muonekano, wewe unaipa thamani ipi hii jezi kwa shabiki ambaye atakwenda kuivaa, na wewe kama ni mtu ambaye unapenda kutupia pia, lakini pia ni mwana sports, mwana soka?
Kwa sababu ukiangalia muonekano wa jezi kwanza kwa matilio yake, kwa hususan kwa watu wa mpira zaidi inapendeza.
Sogeza mic kidogo.
Hata ukiangalia imebeba kwanza rangi ya jezi ya timu ya taifa ambayo ya jezi ya nyumbani, na kwa Mtanzania yote na imani akivai na mtu wa mpira yote atapendeza sana.
Okay, safi. Na labda hii jezi tumeambiwa ni unisex kwa Wote kwa kina dada na kwa kina baba. Sawa, wake kwa waume na generation zote. Sasa niambie wewe hapo. Didi ametuambia jinsi ambavyo atakuwa amenivalisha mimi. Hebu jivalishe wewe ukiwa na hii jezi. Kuanzia juu mpaka chini. Jivalishe, alafu ile picha utakayoipost ukiwa kwenye hii jezi, watu watakuwa ukiwa na muonekano upi?
Mimi nitavaa jezi kama jinsi ilivyo na rangi ya blue. Nitavaa na jeans nyeusi au kwa rangi jinsi ambayo niloivaa.
Okay.
Na laba nyeupe kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Kofia sio vitu vyako eh? Kama itokea unaweka kofia, unaweka kofia rangi gani?
Naweza nikavaa kofia nyeusi.
Unaweza kuvaa kofia nyeusi.
Yeah.
Asante sana. Au masuala ya engo. Unazingatia engo. Thank you. Asante sana Kibabage. Chua.
Asante sana.
Wewe ni
Inajulikana kama Mabingwa Wanastahili, na kama alivyoelezea mkurugenzi wetu wa masoko, kampeni hii lengo lake kubwa ni kusherekea kwamba bia yetu ya Safari Lager imekuwa bia ya kwanza ya Kitanzania kudhamini kombe la dunia la mwaka huu 2026. Ni jambo kubwa sana kwa bia ya Kitanzania kuweza kushiriki katika majukwaa kama haya ya kimataifa kama mmoja wa madhamini. Sasa hilo ndio kubwa ambalo tumetuleta hapa, na kikubwa ni kwamba kampeni hii tuliamua kuizindua kwa kitofauti kabisa, kwa sababu bia ya Safari Lager kwa miaka zaidi ya 40 imekuwa nyuma ya michezo huu wa mpira wa miguu, na tulishawahi kudhamini ligi kuu, na pia kwa miaka miwili iliyopita tumekuwa pia tunatafuta vipaji vya mpira na kuvikuza, kuhakikisha kwamba tunatafuta chipukizi wa mpira wakue na waweze kuingia kwenye timu rasmi. Na tunafurahi kuona kwamba kupitia programu yetu hiyo ambayo tunaifanya ya Safari tumeweza kupata mabingwa 16 ambao wamesajiliwa kwenye timu mbalimbali.
Makofi, makofi tafadhali. Wow.
Lakini na kikubwa ni katika uzoefu wetu na katika kuangalia, tumeona kwamba katika mchezo wa mpira kitu kikubwa sana ni mashabiki. Yaani bila mashabiki timu huwa ni kwamba, yani wao ndio wanafanya mpira unoge, wao ndio wanakuza mpira. Lakini mashabiki mara nyingi huwa hatuwasherehekei sana. Mara nyingi ukienda mpira unaangalia timu, unaangalia nini. Kwa hiyo tuna japo mashabiki wanasherehekea timu, lakini wao hawajawahi kupata fursa kubwa ya kusherehekea. Kwa hiyo sisi tuliamua kuwatazama mashabiki wetu kwenye kupitia kampeni hii, na ndio maana tulisema mabingwa wanastahili ni mabingwa hawa wa kila siku ambao wako nyuma ya timu zao, wako nyuma ya familia zao, kila siku wanahangaika, lakini hawako kwenye steji za mpira wa miguu. Kwa hiyo hamna anayewasherehekea. Kwa hiyo sisi Safari tumewaona kwa kuwatengenezea jezi rasmi ambayo tunaita ni jezi ya mabingwa, ambayo ni kama hii nimeivaa hapa, ambayo nitaielezea zaidi ina vitu gani mbalimbali.
Okay. Jamani, mpigeni makofi. Asante sana Pamela Madam kwa kuweza kutujuza kumbe this time around mashabiki wamekumbukwa.
Kabisa.
Na hao ndio mabingwa wenyewe.
Kabisa.
Umenikumbusha kipindi ambacho